For more information, contact 0722 212 642. The Central Kenya National Show. Karibuni Kabiruini.
Habari za jioni mabibi na mabwana, jitayarisheni kupokea habari tunapoangazia hadithi za kusisimua na zinazovutia zaidi za siku hii. Mimi ni Dennis Warutere na unakaribia kuanzia safari kupitia ulimwengu wa vichwa vya habari vya kuvutia na uchanganuzi unaochochea fikira zako, kuanzia kiini cha siasa hadi mkondo wa teknolojia, kutoka kwa mafanikio ya kimataifa hadi ushindi wa ndani. Tumeandaa safu ambayo itakuacha ukingoni mwa kiti chako. Kwa hivyo funga mikanda yako, kwa sababu GTN saa moja inaanza sasa hivi. Serikali inanuia kutangaza bei mpya ya mahindi juma lijalo. Wakazi wa kaunti ya Nyandarua wamefurahia Jaji Mkuu Martha Koome kufungua mahakama kuu katika kaunti hiyo. Serikali yanuia kupunguza gharama ya uzalishaji maziwa kwa kufanyia biashara mashamba ya serikali ili kuwauni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Karibu mtazamaji. Tukianza na taarifa zetu za kwanza ni kwamba serikali inanuia kutangaza bei mpya ya mahindi juma lijalo, huku waziri wa kilimo Mithika Linturi akiwataka wakulima kuwa wa mahindi nchini kuwa na subira ya kuuza mazao yao. Akizungumza alipokuwa akikagua kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, Waziri Linturi alisema serikali inalenga kununua magunia milioni 1 kutokana kwa wakulima.
We are announcing to be able to fix a price, and of course, even government will buy a million, just as the president has said, a million bags of maize for our national strategic reserve. And once I'm finalized consultations with Treasury and other stakeholders, probably next week, we will be able to announce how much we will be buying a bag of maize. And I think farmers should also appreciate that government has really put a lot of effort in trying to subsidize their cost of production, and for that matter, that subsidized cost must mean something.
Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ya Nyandarua wamemfurahia Jaji Mkuu Martha Koome kufungua mahakama kuu ambayo itawahudumia wakazi ambao wamekuwa wakienda kilomita nyingi kutafuta huduma za mahakama. Viongozi mbalimbali katika kaunti hii pia hawajaficha furaha yao na wameahidi kwamba watafanya kazi na mahakama kuhakikisha haki ya kila mwananchi inalindwa. Nyambura Mwangi anatuarifu zaidi.
Wakazi wa Nyandarua ni wenye furaha baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kufungua mahakama kuu ambalo litawahudumia wananchi humu, kuona tangu nchi ya Kenya ilipopata uhuru wamekuwa wakihudumiwa kwenye miji ya Nyahururu na Naivasha. Koome akizindua hafla hii ameelezea hii itasaidia wakazi kuweza kupokea huduma kwa urahisi karibu na nyumbani, kuona ya kwamba Nyandarua pia haijaachwa nyuma kuhakikisha wanapokea huduma za koti bila ubaguzi wowote. Ameahidi ya kwamba yuko tayari kwa mazungumzo kuhakikisha hakuna mwananchi ambaye anaachwa nyuma.
This very agriculturally rich and vibrant community, in terms of even political movements, have had to bear the brunt of distance and inconvenience to seek justice. Many, like we have been told, have had to undertake journeys to Nakuru, to Nyahururu, or to Naivasha towns to have their day in court for matters that fall within the jurisdiction of the High Court.
Gavana wa Nyandarua Daktari Badilisha amemshukuru Jaji Mkuu kwa kutimiza ahadi yake, kuona tangu Kenya ilipopata uhuru Nyandarua haijakuwa na fursa ya kuwa na koti humu, licha ya mashujaa wa Mau Mau kupigania uhuru na kufanya msitu wa Aberdare mojawapo ya maficho yao wakikabiliana na wakoloni.
Allow me to appreciate the profound impact that this court will have on the people of Nyandarua County in their pursuit of justice and also in their economy.
Amemshukuru pia kwa kuhakikisha idara hii iko sawa na hakuna kaunti inayobaguliwa katika idara hii.
I commend the judiciary and its leadership for maintaining this very important, in fact, an existential cardinal, and helping keep the national fabric intact through a society guided by law and order.
Eric Theuri, na ambaye ni rais wa muungano wa mawakili Law Society of Kenya, amempa heko jaji mkuu kwa kazi anayofanya kuhakikisha kazi inayostahili kutimizwa na walio kotini na hasa ya kuwahudumia wananchi inatekelezwa ipasavyo.
And we are delighted that you've had this opportunity, especially to move it into the marginalized areas of the country, for the partnership that we have seen developing with Huduma centers and the fact that those who are now in the Huduma centers appear to be quite as competently trained as those who are in the judiciary, and we really do not take those efforts for granted. We appreciate that, and we congratulate you for those moves.
Si wenzake kuhakikisha wanahudumia wananchi na njia ya usawa na kuhakikisha haki inatendeka.
So I just want to urge my colleagues, the advocates, remember the oath that they took, and that is to serve the members of the public without fear or favor and to advance the cause of justice. And together, if we can join hands with the judiciary to ensure that every person who appears before the courts is able to access justice, then we will be building a foundation that is going to propel this country. Not
Mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho amemshukuru Koome na kuahidi kufanya kazi na koti kuhakikisha wananchi wanapokea huduma kwa ufasaha, jambo ambalo limeungwa mkono na mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia.
With the county government to partner with the judiciary in an area whereby the leadership, that is the members of the National Assembly, whereby our input may be required. We are very much aware. A good example, like we know our prison is congested. We know very well this area maybe requires a remand home, those kind of things. We are very much ready to partner.
I'm proud that you are leading this judiciary team in a very, very aggressive manner and going to the very remote areas. Once more, welcome the judge who will remain here. We are also there to support you.
Koome pia amezindua teknolojia itakayotumika katika shughuli za mahakama inayojulikana kama e-file, ambayo itasaidia kupigana na ufisadi, kuzuia shida kama za stakabadhi za walio na kesi mahakamani kupotea. Wakazi pia hawakuachwa nyuma katika hafla hii.
Imekuwa ni ndoto ya takriban miaka 60 ambayo hii leo imeweza kuwa ikitimia. Nyambura Mwangi, Runinga ya GTN, Nyandarua.
Kizidi kusonga mbele ni kwamba kufuatia pendekezo na Wizara ya Usalama ya kubadilisha sare ya maafisa wa polisi, maafisa wa polisi nao wamehusishwa katika mchakato wa kutoa maoni kuhusu sare hiyo ambayo uliendelezwa leo katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo. Peter Ndung'u ambaye ndiye msimamizi wa mipango ya serikali ndiye anayeendeleza shughuli hii. Akizungumza na runinga ya GTN amesema kuwa maafisa wengi wameipendekeza sare hiyo mpya, huku ripoti kuhusu mchakato huu ikitarajiwa mnamo tarehe 19 mwezi ujao kupokezwa kwa Inspector General wa Polisi Japheth Koome.
The presentations, people have different, the officers have and members of the public have different opinions and their rights, and we are taking all of them into consideration. One thing that we have noted with a lot of happiness is that they support what we are doing, this public participation so well and so much, because it's one of its own. We've never, maybe I don't recollect or recall any time the police service were accorded A chance like this one to sit in a hall and air their views on what design they want to wear. Yes, we addressed that issue. Initially, we had a time frame of up to 7th and then submit the report. But due to emerging issues like, the officers are really asking a lot of questions, clarifications, and you can't cut them off. So we realized we cannot make it with that timeline, and we requested our IG to look into it, and he acted promptly.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akishirikiana na tawi la EcoCloud wamefungua rasmi kituo cha data cha Olkaria katika kaunti ya Nakuru. Mudavadi amesema taifa la Kenya likiendelea kuzindua miradi ya kidijitali litapigiwa mfano na ulimwengu. Aidha, waliobuni tawi hili wamesema wametambua nguzo kadhaa zikiwemo talanta kwa vijana kufikia malengo yao. Victor Gathumbi anatuarifu zaidi.
Akishirikiana na waziri wa ICT Eliud Owalo na waziri wa nishati Davis Chirchir pamoja na viongozi wengine katika hafla ya kuzindua mradi wa kidijitali wa kukusanya data, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesema kwamba teknolojia imeweka taifa la Kenya kwenye ramani ya kimataifa na kama mojawapo ya mataifa yaliyo katika mstari wa mbele katika ubunifu aina yake.
Technology has put Kenya on the global map. Kenya is widely recognized as a leading innovation hub in the region. ICT is at the core of the country's economic transformation agenda, both as an enabler and driver. It is in this regard that the government is prioritizing investments in technology to position Kenya as a technology gateway, simply put, the hub for the continent.
Aidha, amesema kwamba mradi huu wa EcoCloud umepiga jeki taifa la Kenya kwenye awamu ya 4 ya mapinduzi ya viwanda, hivyo basi kuweka taifa la Kenya katika kilele cha maendeleo endelevu.
I have been informed that the eCloud Data Center is a facility that will contribute to the accelerated journey towards the fourth industrial revolution, inspiring the world to look at Kenya as the ideal choice for technology infrastructure deployment in a rapidly changing technological space. It will enable a new crop of innovators and technology players that are committed to sustainable development.
Waziri wa ICT Eliud Owalo amesema kwamba serikali ya Kenya itazidi kushirikiana na sekta binafsi kama EcoCloud ili kuimarisha miradi yake.
May I take this opportunity on behalf of the ministry and everybody else that we work with to appreciate the integral support that we have so far as a ministry gotten from the private sector. They have been with us all through in all the initiatives that we have rolled out on behalf of government so far. And that partnership will be upheld moving forward because in our view as government, it is a critical success factor for our digital transformation agenda.
Waziri wa nishati Davis Chirchir amewapa kongole wazinduzi wa mradi huu kwa kuwa na nishati inayoweza kutumika zaidi ya mara moja na kusisitiza kwamba wakitaka kubaki kileleni hawana budi kutumia nishati hii pamoja na mbinu za ustahili wa hali ya hewa.
Congratulations for providing leadership in migrating your global investments to green energy destinations so that you can stay competitive and help us to heal the earth.
Wazinduzi wa mradi huu wameanzisha miradi ya ubunifu katika wadi zote nchini unaojulikana kama Jitume Digital Hub ili kuhakikisha ubunifu katika mifumo ya ekolojia unaimarika. Aidha, wametambua nguzo nne zinazowezesha uchumi wa taifa kuimarika kama alivyoelezea mmoja wao.
Pillars that are critical to this journey. One is talent. We are busy and we are working very hard to develop a talent fit for the fourth industrial revolution. We are supporting startups and SMEs to scale and create jobs, and we are also recognizing the potential of the creative economy to develop and create new economies in this digital age.
Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Tukizidi kusonga mbele ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza magavana 21 walio mamlakani na wa zamani kuhusiana na madai ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi unaohusisha makumi ya mabilioni ya fedha za umma. Hii inafuatia ripoti iliyotolewa na tume hii iliyoonyesha kuenea kwa tuhuma za ufujaji wa mali ya umma, ufisadi kati ya makosa mengine na magavana wa kaunti kadhaa nchini. Mwandishi wetu Snyder Shege anatuarifu zaidi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza magavana 21 walio mamlakani na wa hapo zamani kuhusiana na makosa ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi unaohusisha makumi ya mabilioni ya fedha za umma. Viongozi hao walioko na wa hapo awali wanachunguzwa kufuatia makosa ya ufujaji wa fedha za umma, mgogoro wa maslahi, makosa ya ununuzi, udanganyifu wa mishahara hasa kupitia wafanyakazi gushi, bili za ulaghai pamoja na upuuzaji wa sheria zinazohusiana na usimamizi busara wa masuala ya umma. Kulingana na msemaji wa tume hii Eric Ngumbi, uchunguzi uko katika nyadhifa kadhaa na ufikapo tamati, faili zitawasilishwa mbele ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP zikiwa na mapendekezo sahihi, huku akitupilia mbali tetesi kufuatia kutiwa mbaroni kwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na bibie watatu zilizopendekeza kushikwa kwao imeendelezwa kisiasa. Aidha, Ngumbi alisema kuwa tume ya EACC ni chombo cha sheria ila sio chama cha kisiasa na hivyo itazidi kutekeleza uchunguzi wake kwa kutegemea bila upendeleo, kitaaluma na kwa mujibu wa sheria. Msemaji huyu aidha alitupilia mbali tetesi kutoka kwa mrengo wa Azimio kusema sio ya msingi na ni ya kupotosha, akisema tume hii kazi yake ni kuwajibisha wote watakaohusika na wizi wa fedha za umma bila kujali hadhi yao au mirengo yao kisiasa. Aidha, amewataka viongozi kutupilia mbali hulka ya kusulutisha mashambulizi ya kisiasa dhidi ya taasisi pindi tetesi za ufisadi zinapochipuka. Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na wakewe watatu walitiwa mbaroni katika ofisi za EACC siku ya Jumatano tarehe 23 baada ya operesheni ya kusaka nyumbani kwao kufuatia tetesi za makosa ya ufujaji wa mali ya umma iliyozidi shilingi bilioni 1.3 kutoka kaunti ya Kakamega, Oparanya akiwa uongozini. Tume hii imewasilisha faili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikipendekeza mashtaka kwa gavana wa sasa wa Kakamega Fernandes Barasa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu kwa tuhuma za ufisadi. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Snyder Shege.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Snyder Shege inatukamilishia awamu yetu ya kwanza ya GTN saa 1. Usibanduke.
This September in Nairobi City, the anointed man of God, Dr. Rodney Howard Browne, will minister for the first time in Kenya in a power-packed event dubbed Holy Ghost and Fire Encounter at Nyayo National Stadium from the 12th to the 13th from 8 a.m. to 6 p.m. daily. Also ministering, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, Apostle Julius Subi, Pastor Wilfred Lai, Pastor Tony Mwangi, and Reverend Julian Kyula. Join us for a life-transforming experience at the Miracle Signs and Wonders meeting. This meeting is free and open to all.
Agricultural Society of Kenya nĩ marakũnyita ũgeni monanio-inĩ ma ũrĩmi wa Central Kenya National Show mwaka ũyũ wa 2023, marĩa marongoreirie gũtheremia ũrĩmi ũndũ ũmwe na gũthundũra biacara itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ũkũria wa wonjoria wa bũrũri-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 13 nginya tarĩki 16 mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 mwena wa Kabirũ-inĩ, kũrĩa mũtaratara ũhana ta ũũ. Tarĩki 10 nĩ mũthĩ wa magetha, tarĩki 11 nĩrĩo meharĩrĩria ma mũthia ma show ĩno matabanio gũkũ, nakuo wa gatatũ ga tarĩki 13 nĩ mũthĩ wa arĩmi, wa kana tarĩki 14 naguo ũgakorwo ũrĩ mũthĩ wa biacara. Monanio maya makahingũrwo wega Friday tarĩki 15 na mũthia mũthia Juma ya tarĩki 16 bamĩrĩ ciĩgarĩke wega. Kũingĩra nĩ ciringi 250 harĩ mũndũ mũgima na ciana nĩ ciringi 200. No wona mwoka mũrĩ gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 10, kũingĩra nĩ ciringi 200 he mũndũ mũgima na ciringi 150 harĩ ciana. Nĩguo kũigithia handũ ha kũiga monanio maku, ihũria fomu rũrenda-inĩ rwa www.ask.co.ke kana nyeri@ask.co.ke mbere ya tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Monanio maya marĩhanĩkaga kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kũgerera 0722 212642. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni.
Steve! Ni nini? Simu kila wakati?
Mom, ile kitu wanaongelea hapa hivi naona kaa tutakuwa tumesotiwa.
Tuko ndani msee. Umechekia website iko kwa group?
Eh, ndio nilikuwa nafuatilia hii convo but sijashika inawakaje.
Oya, ini portal ya kuget do, both scholarship na loans. Na zote ni za gava.
So tuko ndani bro.
Ndio nakwambia.
Si ati nini ama nini?
Si ati nini bro.
Aya.
Oya.
Ni nini basi pesa sisi tu celebrate? Serikali inapeana loans kwa college na universities. Hey, kumbe maskini tumetoboa. Kuja hapa nyote, wewe kuja wewe. Hata wewe pia kuja hapa.
Hii story inaisha September 7th. So jaza form yako sahi kwa Cyber, Huduma Center ama hata kwa Tenje. Ingia www.hef.co.ke. Yo, umesotiwa? Uko fiti?
Praise the Lord. Harĩtwa njĩtagwo Liz Gushu, ũrĩa ngoragwo ngĩtongoria gĩkundi gĩtagwo TMM Ministries. Na ndĩ haha gũgwĩtĩra mũcemanio mũnene ũrĩa ũgakorwo gũkũ Nyayo Stadium, ũtongoretio nĩ mũtungatĩri mũnene wa mwena wa America wĩtagwo Lauren Howard, na koguo nĩ mũretwo kũrĩa mũthenya wa tarĩki 12 na 13 kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thinacara. Nĩtũgakena gũkuona kuo, na kwa hivyo karibu sana. God bless you.
Karibu mtazamaji, tuendelee kupashana. Katika taarifa nyinginezo ni kwamba serikali imeanza kufanyia biashara mashamba ya serikali ili kuwasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kulima vyakula vya mifugo ili kupunguza gharama ya juu ya uzalishaji wa maziwa. Kulingana na ujumbe wa makatibu wakuu waliozuru chama cha ushirika cha wafugaji wa ng'ombe cha Githunguri ambacho ni cha tatu kwa ukubwa nchini kusindika maziwa na watengenezaji wa bidhaa za maziwa ya Fresha, alisema kuwa vyakula vya mifugo ni 60% ya gharama ya uzalishaji kwa lita, jambo ambalo linaweza kushushwa iwapo wafugaji watasaidiwa. Katibu mkuu wa idara ya biashara Alfred Kombudo alisema kuwa dhamira yao ni kuona jinsi serikali inavyoweza kufufua sekta ya maziwa.
Our mission here today is several fold. His Excellency, the President of the Republic, and his deputy, right from the start, have been clear that a bottom-up approach is really what is going to take this country forward in as far as uplifting the economy. And a key sector, which is bottom-up in nature, because the produce comes from farmers, is the dairy sector.
And so we are taking the revitalization of the dairy sector very seriously, and we are here to first and foremost celebrate and appreciate the work that Githunguri Cooperative has been able to do in as far as evacuating produce from farmers through a cooperative model, being able to provide an industrial process that is efficient, that creates products, and being able to diversify over time so that then they are also able to create more value-added products.
Na tukivuka mipaka ya taifa ni kwamba baraza tawala la kijeshi la Gabon lililochukua madaraka Jumatano alfajiri limemtaja mkuu wa kikosi cha ulinzi wa Rais Jenerali Brice Oligui Nguema kuwa kiongozi wa mpito. Tangazo hilo limetolewa licha ya jumuiya ya kimataifa kulaani mapinduzi hayo yaliyofanyika baada ya mvutano kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi iliyopita. Mtazamaji, kama ilivyo ada, kila Alhamisi na kila Ijumaa na kupasha busara ya wahenga. Nayo siku ya leo busara ya wahenga inasema kuwa mtu anayeuliza swali ni mjinga kwa dakika moja, ila mtu asiyeuliza ni mpumbavu wa maisha. Tafakari hayo. Na hiyo inahitimisha taarifa zetu za GTN saa moja, kibunga cha habari na maarifa kinacholetwa kwako na timu yetu iliyojitolea kuanzia hali ya juu hadi ya chini, isiyo ya kawaida hadi ya kila siku. Mtazamaji, napokuaga kumbuka kuwa dunia haiachi kusota au kubingiririka, na sisi pia hatuachi. Endelea kufahamishwa na ujiunge nasi tena kesho saa 1 jioni kwa toleo jingine kali la GTN saa 1. Mimi ni Dennis Warutere na asante kwa kutuchagua kuwa dirisha lako kwa ulimwengu. Usiku mwanana.